Naibu Waziri Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mheshimiwa Stella Manyanya leo amehitimisha ziara yake ya siku 3 katika mkoa wa Mbeya. Alipokuwa hapo alitembelea maeneo mbalimbali ikiwemo Mbeya Cement. Pia alitembelea viwanda vilivyobinafsishwa na alitembelea katika kiwanda cha Mbeya Textile ambacho kilikuwa kinatengeneza nguo miaka ya nyuma na sasa kimebadilisha matumizi, kitakuwa kinatengeneza bidhaa za wanga.
Yo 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 yo. Mulia tembo sivike kumekucha.
Hiki ni kiwanda cha Mpunga National Mill.
Tembo sivike kumekucha leo. Moto wa Injili, moto ya wokovu. Ukitaka habari zetu angalia Loleza TV, Loleza TV.
Pia alipata wasaa kuangalia bidhaa na kutembelea kiwanda cha Mama.
Mulia tembo lele, Loleza TV yo yo. Usisahau kusubscribe. Kumekucha leo, kumekucha
Kwamba leo tuliona na mwelekezaji vizuri, nafikiri atakuelekeza bwana hapa tuliona.
Mheshimiwa Naibu Waziri, hapa tulikosimama ndio mwanzo wa eneo la bandari. Yaani hili eneo upande huu ndio eneo la bandari. Sasa tumetembea na ramani ya mpango mji, ambapo hii ramani ya mpango mji kwa hapa tulikosimama, maana yake ni hapa. Tuko hapa sasa hivi Mheshimiwa, tuko hapa.
Kwa dhati kabisa nianzie kwanza kumshukuru mkuu wa mkoa kwa jinsi ambavyo alinipokea na briefing ambazo alikuwa amezitoa zilizoweza kunipa dira ya namna ya kuendelea na shughuli ya ziara kwenye eneo letu. Lakini la pili, natoa shukrani sana kwako wewe mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na timu ya wataalamu wote ambao tumeshiriki kwenye ziara hii kuanzia siku nilipokuja mpaka leo. Sisi binafsi wizara yetu tumefurahi sana, lakini tumejionea jinsi ambavyo mnatekeleza vizuri sera yetu ya uchumi wa viwanda, na tuna matarajio makubwa kwa jitihada hizi ambazo mmeshaanza kuonyesha. Tunategemea kwamba sasa Mbeya mtakuwa kati ya mikoa ambayo inafanya vizuri kwa sababu ya picha hii tuliyoipata hapa mjini Mbeya. Lakini kama ambavyo nimekuwa nikisisitiza katika maeneo yangu yote, hapa sitaweza kutaja tena jambo moja moja kwa sababu nimekuwa nikitoa maelekezo kwenye maeneo husika. Kwa hiyo naamini kila sehemu ambayo tulitembelea kuanzia SIDO, wakala wa vipimo, TBS, TIC ambazo ni taasisi ziko chini moja kwa moja kwetu, lakini vile vile tumeenda TCCIA, tumetembelea viwanda vilivyobinafsishwa na viwanda vingine ambavyo viwanda muhimu vinavyoleta jitihada za kipekee. Niseme tu kwamba naomba maagizo yote ambayo nimeyatoa myatendee kazi kikamilifu. Kwa upande wa SIDO nimewasisitiza kuona kwamba mnatoka sasa katika kusubiri kutengeneza tu mashine au kungojea maonyesho. Tunataka muwafuate wananchi kwenye maeneo yao. Na kama nilivyosema ni kwamba ili kufikia malengo ya viwanda vinavyohitajika, mkienda katika sura ya vijiji itakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu mtajua kwamba kijiji hiki kina umeme kipate mashine aina gani, hakina umeme kipate mashine aina gani. Lakini lengo letu ni kuwakuza hawa wananchi wenyewe kuwa katika ushiriki wa uchumi wa viwanda. Tunataka uchumi jumuishi.
Sio ule wa kuwasubiri tu wawekezaji kutoka nje za nchi bila sisi wenyewe kuwa sehemu ya ujenzi wa uchumi wa viwanda. Kwa hiyo SIDO mnayo nafasi kubwa sana. Na hilo nashukuru kwamba niliwaagiza nyinyi, lakini kutokana na taarifa ambayo ilitolewa na vyombo vyetu vya habari, tayari sasa haya maagizo yameshawafikia wengi zaidi kujua kwamba SIDO mnalo jukumu la kuhakikisha kwamba mnatengeneza mashine zinazofanana na kujibu changamoto zilizoko katika maeneo yetu. Yako matunda yanaharibika sana. Watu wanataka kulima mananasi, lakini hawezi kuuza mananasi yote kwa siku moja. Anahitaji kupata mashine ya kuweza kutengeneza juisi kwa wingi, aweze kutunza na hatimaye iweze kutumika kwa muda mrefu zaidi. Lakini vile vile kuwa wabunifu kulingana na sura ya teknolojia za kisasa. Sio lazima kila kimoja ubuni mwenyewe. Kuna wakati unaweza ukaangalia mahali fulani kinatengenezwa kitu cha aina fulani, ukakimodify kidogo kulingana na mahitaji yetu na kikawa kinaweza kutumika tena vizuri zaidi. Lakini vile vile kuangalia ubora wa bidhaa tunazozitengeneza. Kwa mfano kwenye mashine za kusaga nyingi sasa hivi zinatengenezwa na SIDO, na SIDO imeonekana kuchukua nafasi nzuri tu katika soko la mashine za kusaga. Lakini kuna kitu kinaitwa iron filings kwenye zile mashine ambazo zinasaga unga ndani. Kwa hiyo lazima pia kutumia chuma ambacho ni sahihi. Sio kutumia vyuma vile ambavyo vinapatikana kwa bei tu nafuu nafuu, alafu mteja anachukua mashine anasaga unga, chuma kinalika, zile chuma zinaliwa na sisi wananchi, alafu baadaye zinaleta madhara kwa muda mrefu, lakini bila kujua yamesababishwa na nini. Kwa hiyo lazima teknolojia zenu zijibu pia masuala ya kiafya, ili tunapotengeneza tujiridhishe kwamba sisi wenyewe tunajijali zaidi. Kwa upande wa wakala wa vipimo, nimesisitiza kuhakikisha kwamba mnaongeza kasi ya kufuatilia masuala ya lumbesa. Hapa Mbeya tumelalamikiwa kuhusu lumbesa, kwamba watu wale wafanyabiashara wanataka viloba labda viwili ndio vijaze gunia moja, lakini kila kiloba kinakuwa na lumbesa yake. Kwa hiyo ina maana huyu mwananchi anaibiwa sana. Sasa ninachosisitiza kwa upande wa wananchi, kwanza wao wenyewe kujitathmini na kuelewa kwamba wanapokuwa wanaambiwa wauze lumbesa, mtu wa kwanza wa kudhibiti lumbesa ni mwananchi mwenyewe. Wasikubali kwa sababu ana tamaa ya fedha. Huyu mwingine anakataa lumbesa, huyu mwingine anajaza lumbesa, alafu anarudi analalamika kwamba sisi tunalazimishwa lumbesa, wakati kama ni bidhaa ni zake mwenyewe. Kwa hiyo wakishirikiana wakatengeneza vikundi vyao ambavyo vina nguvu, ina maana wataikataa lumbesa na lumbesa haitawezekana. Kwa hiyo niseme tu kwamba mfuatilie juu ya swala hili la lumbesa, japo pia kwa upande wa pili mimi nimeshatoa maelekezo kwa wizara yangu, kwa taasisi yangu ya vipimo. Watu wanahitaji mifuko za kilo 50. Sheria inatambua mifuko ya kilo 100. Sasa tunasema hapana, tusilazimishe huyu mfanyabiashara au mwananchi kuuza kwenye gunia la kilo 100. Kwa sababu kwanza gunia la kilo 100 kiafya haliko salama. Unamlazimisha mtu abebe mzigo mkubwa sana, sio? Kwa hiyo tunachohitaji sisi ni sheria itambue hizo kilo 50 au mfuko huo wa kilo 50. Na hivyo hata kwenye kudhibiti tujue kwamba tunadhibiti gunia liwe na kilo 50 na si vinginevyo. Kwa hiyo kiafya mimi naunga mkono kwamba sasa kuna haja pia ya kuangalia uwezekano wa kuwa na viloba vya kilo 50 kama standard, na wakati huo huo kama wengine watahitaji kwa kilo 100 ni sawa, lakini iwe ni kuwe na mahitaji ambayo yako flexible, wasibanwe watu kwamba lazima aweke kwenye gunia la aina fulani. Na hiyo tayari nimeshatoa maagizo kwa mkurugenzi, litafanyiwa kazi. Baada ya hapo niwakumbushe tena juu ya swala la kukagua sehemu zote zinazohusika katika kuuza mitungi ya gesi, kwa sababu wananchi wetu wanaingia sasa kuhama kwenye kutumia mkaa na wanaenda kwenye kutumia gesi, jambo ambalo ni zuri sana katika uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo niwaombe kufuatilia kuhakikisha kwamba kila anayeuza gesi anakuwa na sehemu ya kupimia hiyo gesi, ili mteja anapochukua gesi yake awe amejihakikishia kwamba kile kinachouzwa ndicho kilivyo. Kwa hiyo muendelee kuelimisha pia kupitia vyombo vya habari, lakini kufanya ukaguzi wa mara kwa mara. Na kwenye kufanya ukaguzi nafahamu faini tunazo kisheria, lakini kabla ya kutoza faini napenda muanze kuwaelimisha, kwa sababu Haipendezi sana kumwelimisha mtu kwa kumwadhibu. Tuchukue nafasi kidogo ya kuelimisha ili sasa baada ya hapo tunapotoza faini inajulikana kwamba watu elimu wanayo ya kutosha, ila wameamua ukaidi. Na hilo mnaweza tu mkasambaa siku moja, mkajipangia watumishi mlioko pale vipimo, mkasema leo tutakuwa mtaa fulani, mkaelimisha, mkaweka kwenye rekodi zenu mtaa huu tulishaelimisha, tulishaelimisha. Baada ya hapo itakuwa ni mwenyewe ndio hajaamua kucomply. TBS kama kawaida mmeshasogea kwenye kanda hii sasa. Niwaombe TBS pamoja na rafiki zenu TFDA kuwasaidia hawa wajasiriamali wadogo, lakini pia na wenye viwanda kwa ujumla. Hata mwenye kiwanda mkubwa anaweza kuwa hana uelewa wa kila kitu. Mtoe pia elimu ili wajue procedure ni zipi na kuhakikisha kwamba bidhaa zetu nyingi zinapata ubora unaotakiwa. Mshirikiane na GS1 kuona kwamba mnatoa elimu ya kutosha, lakini pia kuwapa watu huduma kwa muda unaotakiwa. Kwa sababu nyinyi mko kwenye kanda huku, mashine nyingi ziko Dar es Salaam. Sasa nyinyi mwe facilitators kuhakikisha kwamba wale wanaohitaji wanasaidiwa kwa wakati, lakini pia kuwashawishi ambao hawajaweza kuijua huduma kama hiyo na kuona umuhimu wa kutumia huduma zenu. Na kwa misingi hiyo pia hata FCC wahakikishe wanafuatilia kwa karibu bidhaa zinazozalishwa na zinazoingia ili kukidhi ubora sahihi. Kwa sababu kuna kwa mfano bati zinaletwa wanasema ni geji labda geji 28. Kumbe hiyo bati ni geji 30 au geji 35 sijui. Mwananchi ananunua siku mbili bati zimeshaharibika. Kwa hiyo mshirikiane vizuri katika kuhakikisha kwamba viwango vinavyotakiwa vinakuwepo, lakini vile vile kwa haki. Mpime kwa haki. Sio mtu anaambiwa bati zako hizi hazina kiwango, kumbe wewe mwenyewe hujapima vizuri. Naomba mfanye kazi zenu kwa haki. Muelewe kwamba tunajenga nyumba moja. TIC, na wewe tunafurahi. Tumefurahi kwamba unajua kucoordinate. Hiyo ni sifa yako binafsi. Umeweza kushirikiana vizuri na wadau wenzako, kwa sababu ofisini kwako nimeambiwa uko wewe sasa hivi. Kwa hiyo ina maana unaweza kusema siwezi kufanya kazi, lakini kwa sababu mmeweka mazingira ya kushirikiana, kwa kweli nimefurahi sana. Na nitaenda kumwambia Mheshimiwa Waziri kwamba timu yetu ya vijana wa taasisi zetu ambazo wako Mbeya wanashirikiana vizuri na uongozi wa wilaya na mkoa, lakini vile vile kazi zenu zinafanyika kwa pamoja, na hiyo ndio strength yetu, ndio nguvu yetu. Lazima mfanye hivyo. Sisi tungependa kuona Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji sasa inajulikana vizuri, sio kwa kutamkwa tu, lakini katika shughuli zake. Ifanye vizuri, kwa sababu tumepewa dhamana kubwa na nchi katika kuhakikisha kwamba uchumi wa viwanda unapatikana. Kwa hiyo nyinyi msipoweza kushirikiana vizuri na taasisi nyingine na halmashauri zetu, hatutaweza kurealize hiyo ndoto ya uchumi wa viwanda. Na kwa upande wa halmashauri, nawashukuru sana, mnafanya jitihada za kutenga maeneo, lakini naumizwa sana kuona kwamba kuna maeneo mliojaribu kuwekeza kwa ajili ya hawa wafanyabiashara na hayatumiki vizuri. Na hiyo hasa ni kwa halmashauri ya jiji. Niwaombe sana. Ni aibu kuwa na jengo kubwa kama lile lililotumia fedha nyingi halafu halitumiki. Pengine customers tunaowalenga kwa ajili ya jengo lile sio wanaotakiwa katika jengo lile. Investment iliyopo ni kubwa. Kwa hiyo si lazima wa aina zote waingie pale. Tafuteni, fanyeni utafiti, pateni watu ambao wanaweza kuoccupy zile space na tukalitumia lile soko kama soko la kimataifa. Yawezekana litakuwa na tija zaidi. Na hata mnapozungumzia mambo ya one stop center, basi mtu hata anapohitaji kununua mchele au anahitaji kununua bidhaa fulani, iwe ni rahisi kwenda tu pale kuchukua na kuondoka. Mkijipanga vizuri na kwa yale ambayo tulizungumza jana, mimi naamini itakuwa vizuri. Kwa viwanda vilivyobinafsishwa, mambo ya umeme nimeshazungumza na TANESCO, na nipende tu kuchukua nafasi hii pia kusema kwamba TANESCO Au shirika la umeme kwa ujumla, kwa kweli niwaombe kuzidi kuongeza kasi ya kuboresha upatikanaji wa umeme kwenye viwanda, kwa sababu nimetembelea katika viwanda naona bado kukatika umeme kupo, lakini vile vile masuala ya voltage dips bado yapo. Nafahamu jitihada kubwa inayofanyika na shirika letu hili, lakini nizidi kuwaomba kuongeza kasi zaidi ili kupunguza muda ambao wa uzalishaji unaokuwa umesimama kutokana na kukosa umeme au kupunguza uharibifu unaoweza kujitokeza kutokana na kukatika kwa umeme. Kwa hiyo hilo nimeshaongea nao, bahati nzuri tumeenda hapo tumeongea na nadhani itafanyiwa kazi vizuri. Na samahani, nimeandikiwa message hapa sasa, basi ulete na. Lakini nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna maeneo ambayo tulikubaliana kwamba tufuatilie kwa karibu, na eneo hilo mojawapo ni eneo la hawa wawekezaji ambao wapo kwa ajili walikuwa kwenye kile kiwanda cha nguo Mbeya Textile. Investment ya pale ni kubwa sana, na mpaka sasa hivi naambiwa kwamba wanataka kugeuza kuwa ni watatengeneza wanga. Kweli tumekuta shughuli zinaendelea, lakini yawezekana sio kwa kiwango cha kuridhisha sana. Kwa hiyo wamesema mashine zao ziko bandarini zinakuja, lakini mimi naomba ufuatilie kwa karibu. Ufuatilie kwa karibu, zile asset ni kubwa, ni nyingi, haziwezi zikakaa tu zinachakaa vile. Kwa hiyo ninaamini utafuatilia na utakuwa unatupa taarifa za mara kwa mara. Hali kadhalika nimefurahishwa pia na wale wengine ambao wameanza kutengeneza nguzo. Tunaamini kwamba kama wataweza kupata soko, na soko mimi naamini lipo, kwa sababu TANESCO sasa waweze kujikita kwenye masuala ya kama watatumia nguzo za zege, ina maana miti itaweza kutumika katika shughuli nyingine ikiwemo kutengeneza karatasi au mbao za kawaida. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa misingi hiyo naomba uendelee pia nako kufuatilia kuona kwamba kinachoendelea kinafanyika vizuri. Lakini kile kiwanda cha National Milling pale nadhani pako underutilized. Pale pamegeuzwa magodown. Japo nimeona yale mashine zile zipo, lakini ukiangalia tulikuta mzigo mkubwa, lakini ule mzigo mwingine ni kama vile wa kuletwa tu kuhifadhiwa, sio kwamba ni mzigo lazima kwamba unazalishwa sana pale. Sasa nadhani sio dhamira ya serikali kwamba tugeuze sasa zile sheds kwa ajili ya kuzifanya ziwe magodown. Lakini pia kwa sababu wananchi wanahangaika sana katika maeneo ya kufanyia kazi, nadhani iko haja pia ya kuangalia baadhi ya maeneo ambayo yana ardhi kubwa, kuzipunguzia hizo ardhi ili waweze sasa kupewa na hawa wajasiriamali wengine. Hili mimi natoa kama wazo, sijasema tuchukue, lakini natoa kama wazo. Iko haja sasa ya kupunguza hizo ardhi ambazo ziko idle. Tunatafuta sehemu za kuwapa wajasiriamali wengine waweze kuendeleza viwanda, alafu nakuta tu ardhi imekaa kimya, kwa sababu kama kuna ardhi za watu binafsi tunazitoa kila siku kwa ajili ya kupima maeneo ya uwekezaji, kwa nini tusipunguze maeneo ambayo yana ardhi kubwa ambazo zimekaa idle hazifanyi kazi, ili kuwapa hawa watu ambao wanahitaji uzalishaji na wenyewe walipwe fidia kama wanavyolipwa fidia hawa wananchi wa kawaida. Ardhi ambayo haijaendelezwa fidia yake itakuwa ni fidia ya kawaida tu. Si kuna rates zake zipo. Kwa hiyo tutamlipa naye fidia kama anavyolipwa huyu mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nadhani hatuna haja ya kumwachia mtu kuwa na ardhi kubwa sana ambayo haifanyii kazi wakati wengine wanakosa hata eneo la kufanyia kazi. Hayo ni mambo ambayo mimi natoa kama wazo, kwa sababu imekuwa ni kawaida sana kumfuata mwananchi wa kawaida na kumwambia kwamba wewe ondoka hapa, sisi tunataka upishe ujenzi wa kitu fulani, ondoka hapa upishe ujenzi wa kitu fulani. Lakini kuna watu wamehodhi maardhi makubwa makubwa, kwa sababu wao walipimiwa huko nyuma, basi hata kama hawajaendeleza zaidi ya ile kupima, wanasema huyu hawezi kuchukuliwa. Kwa hiyo mimi nadhani sisi kama nchi tuone sasa fursa katika pande zote. Basi mheshimiwa, nimemwacha Brela ambaye ndio mwezeshaji wetu katika kuhakikisha biashara zinasajiliwa. Na nyinyi niwasisitize tu kwamba msisubiri mpaka mtu atakapoingia online. Muendelee kutoa elimu ikizingatiwa kwamba bado watu wetu hawana utaalamu mkubwa katika masuala ya kujua anasajili kampuni ya aina gani.
Hata tukiulizana hapa tulivyokaa sasa hivi, hebu wewe niambie kampuni zikoje? Hizi kampuni maana yake ni nini? Si ajabu ni wachache sana ambao wanaweza kuzungumza kwamba hii ni kampuni, hii nikisema company limited maana yake nini, nikisema jina la biashara maana yake ni nini. Wengi tu hapa hatujui. Na sisi wote sasa hivi ni wawekezaji watarajiwa katika kusajili, lakini hamjasisitiza zaidi katika watu kufahamu nini maana ya kampuni ambayo anatakiwa kuisajili. Kwa hiyo mkifanya hivyo nadhani itakuwa ni jambo jema kwenu, na niwashukuru wote ambao mmejitoa kwa kutupa chakula. Mimi nasema tu kwamba wala siwezi kutaja hata ni kampuni gani, watu gani. Mimi nachukulia ni timu hii yote kwa ushirikiano wenu pamoja mmetukirimu hata kutoka mheshimiwa, naona tabu sasa nikitoka hapa, maana hapa tulikuwa tunakula vizuri sana. Kwa hiyo.